Kisimame chenyewe kwenye shelf.
Aha.
Lakini nadhani kuna dada alishakuja na idea kwamba China walikuwa tayari kuja kufanya kazi na Tanzania kwenye viwanda vidogo vidogo.
Hii.
Nadhani kwa sababu tuna contact yule dada nitamleta, alikuwa anafanya PhD China.
Hebu tusaidiane tuone namna ya kuwasaidia kama serikali. Unajua tunachotakiwa kufanya ni kuwasaidia ambao wanaweza kawekeza ndani wazalishe kwa wingi.
Ndio.
Kama kuna incentives ambazo tunatoa kama serikali, tuone namna ya kuwasaidia kuliko kuendelea kuimport kila siku, hata vile ambavyo tunavyoweza.
Ndio. Sawa, tutawasiliana kabisa.
Hatuwezi vyote, lakini vichache vichache ambavyo vinawezekana kufanya tufanye.
Ndio.
No?
Sababu soko lipo, basi tunaweza tukainvest ndani.
Soko lipo. Huwezi kufanya vyote, lakini vichache ambavyo ndio maana nikauliza katika hivi kipi tunaweza kufanya sisi, kile tunachoweza kufanya tufanye.
Nadhani Mungu akipenda mwaka huu tutakuwa tuna mpango wa kufungua kiwanda kwa ajili ya kuzalisha tepu zile za kufungia maboksi, kwa sababu bado sasa hivi ni Mchina tu ambaye ana hicho kiwanda, kwa sababu ni kiwanda kidogo. China wenyewe wanasema ni wale incubator, kwa hiyo ni mashine ambazo mtu anaweza kuzianzisha. Kwa hiyo nadhani ni hiyo process ambayo tulizani Kariakoo kuna watu wengi wanataka kuanzisha viwanda lakini wanaogopa, hawana ufahamu wa hizo process za NEMC, sijui lazima lakini nadhani watu wengi wamechoka kuwa middleman wa kuagiza vitu.
Ndio yale yale wa kuagiza vitu kutoka nje. Baada ya mwekezaji, mdau wa pili ni serikali, kwa sababu utapata kodi, watu wako wataajiriwa humo, changamoto za kutoa fedha nje kununua bidhaa hizo zitakuwa zimeisha. Kwa hiyo mnufaika wa pili baada ya mwekezaji ni serikali.
Bottom line ya serikali ni kunufaisha wananchi overall iwepo
Napunguza kelele za ajira. Nakushukuru sana. Asante sana. Nimeshika nadhani ndio hizo za. Asante. Nakushukuru sana. Karibu. Asante. Ndio jamani, ndio extension. Naona ni lakini naye
Huyu ni mtu mwingine GPF wamesponsor.
Waha.
Hapa ni Lemax Cake Tools. Naye anadili na cake tools, lakini nitamwacha kaka aongeze.
Ndio.
Yeah, hii ni tunaita whipping cream.
Whipping cream.
Yeah, hii ina kazi ya kupamba keki ambayo inachanganywa na maziwa.
Ina kazi gani hii?
Tunapata royal icing.
Humu naona unga unga ni ndio nini?
Huu unga ndio tunachanganya na maziwa kwa ajili ya kupata royal icing.
Ndio ile ice ya juu mnayoweka juu juu ile.
Na kwa sababu mimi pia ni beka, hii ni whipping cream. Whipping cream ni special yenyewe inakuwa ingot. Yaani yenyewe inapigwa na mashine lakini inakuwa kama kopo kipamba, lakini kwenye freezer. Hizi products zote ni za Uturuki. Na changamoto kwenye hivi vitu ni wakati wa importation, certification. Yaani vinakaa muda mrefu sana kuwa approved kwa sababu wanafanya verification physical. Kwa hiyo lazima wachukue sample waende, lakini hiyo ina cost sisi kwenye importation, ina port charges. Mpaka wapate results ndio utoe container. Lakini ingekuwa inarahisishwa kwa njia nyingine ingesaidia.
Saidia. Na watafanya TBS.
Yes.
Kwa lazima kague kimoja kimoja.
Yeah.
Na hii
Hii ni fondant. Ukiona kwenye keki
fondant nyinyi ni wataalamu ndio nini? Mimi naona hapa sugar paste. Sukari.
hii ni sukari iliyotengenezwa na mafuta, kila kitu. Wewe unatumia tu.
Kwa Tanzania hatutengenezi.
Hatuna sukari kwa ajili special ya watu wa baking. Nadhani tunachukua sana kutoka Kenya, na hapa mzee alijaribu kuanzisha kiwanda akafeli.
Kenya. Yeah, because raw material hatupati.
Nini? Raw material ya hii ni nini?
Raw material ni white sugar.
White sugar.
White sugar. Sasa yes.
Ya sukari ya viwandani.
Halafu sasa kama tulivyosema kuna sheria zimeandikwa na ukitaka kuimport sukari, icing sugar, kuna jina sugar.
Sugar.
Kwa hiyo inaingia kwenye hiyo bodi ya sukari, procedure zote, sijui vibali vibali yote
Ya, inaingia kwenye sukari ule ile urasimu ule. Wakenya wao nao si wanaingiza kutoka nje?
locally
Wao
Wanazalisha.
manufactured. Wanazalisha.
wanazalisha pale, wana viwanda.
It is a simple process, tunaweza tukazalisha sisi wenyewe.
No, I mean sukari ya viwandani, white sugar. Wakenya wanazalisha kweli?
Wanazalisha. It's a simple process. Now tukifika huko,
Kwa nini wenzetu?
Fika kwa Bwana Sugar
tukifika kwa sukari watatueleza,
Kwa nini wenzetu hawawezi?
atatueleza.
Kwa nini Kilombero Sugar, Mtibwa Sugar, bla bla hawazalishi?
Wapo, yupo Bwana Shuga hapa, nafikiri atuambie.
Yuko Bwana
tutawauliza hapo hapo,
Yupo Bwana Shuga.
Asante.
Tuambie.
Na changamoto moja naijua, wewe ni Azania ni competitor wako, utamtengenezea haraka haraka mifuko ili akumiti kwenye biashara yako, eh?
Nitaanza ya kwangu alafu atafuatia ya kwake.
Ya kwako kwanza na bei pia.
Ni swala la business.
Ehe. Na wale wadogo wadogo, lakini ukiacha huyu competitor wako mkubwa.
Labda niseme kitu kimoja, Mheshimiwa Waziri, hasa zaidi linapokuja swala zima la kunyanyua tasnia ya waoka mikate, tuliweka tofauti zetu pembeni.
Sasa kuna changamoto sana ya vifungashio.
Ndio maana unatukuta wote tupo hapa. We are here to make support them. Hawa watu wakikua, kwa sababu wanatoa ajira kwa vijana, lakini vile vile ni wateja wetu. Kama wao wakiacha na sisi tena, that's why unakuta Tanzania yuko hapa, Azam yuko hapa, we are shaking hands to push on.
Wakikua maanake utakuwa na maanake huna tena hiyo safi sana. Yes sir.
Na
Yes sir.
Karibu.
tunashukuru kwamba wazo la kuanzisha umoja lilianzia Bakhresa Group. Walituita kujua changamoto na pale ndo tulipo wakasema kwa nini msitengeneze umoja, na tunawashukuru kwa maana wao wamejitolea kulea chama kwa miaka 5, kwamba wanatoa rent ya ofisi, kwa maana tumeshakuwa official, tuna ofisi na furniture pamoja na printers. Kwa hiyo wao wapo na kila mwezi wanatulipia mfanyakazi mmoja. Huo ndo mchango
Nashukuru sana.
Na nimefurahi amezungumza mwenyekiti, na kwa kuongezea mwenyekiti kwamba tunawashika ili tuwasogeze kwenye serikali ili waweze
ambao wametoa. Yes, wanajua kabisa.
Warasimishe.
kusikilizwa. Ya, wana changamoto zao nyingi. Kwa hiyo nadhani Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Nakushukuru sana. Asante. Asante, barikiwa.
Yeah.
Hizi zinazalishwa Zambia.
Zambia, yes. Kwa hiyo sisi ni waingizaji na wasambazaji, tunaita Kina Enterprise.
Zambia. Zinazalishwa Zambia.
Ndio.
Kiwanda
Kwa nini?
Kiwanda kipo Zambia.
Atuli alipeleka Zambia.
no, sio. Mimi sihusiki kabisa. No, mashine no, kiwanda ya hamira
Usiniambie.
Kabla
I think in the whole of Africa ni sehemu karibu tatu tu, Zambia, Afrika Kusini na Egypt. Ungewaeleza, mimi sio.
Niambie kwa nini?
Kwa sababu Tanzania hatuna kiwanda kinazalisha hamira.
Hatuna kiwanda ndio.
Alafu ni very big investment.
Na ingredients, vitu vinavyotumika kuzalisha hamira ni nini?